Hayupo.
Na wakati huo wote vitendo hivyo vya kinyama vinaendelea kuwepo, wewe bado hukuwa hata na wazo la kusema labda sasa uachane na yule mwanaume au umkimbie au utafute njia nyingine ya kuweza kuishi maisha yako wewe mwenyewe tofauti na ule ukatili. Unajua mtoto, yaani kitendo cha mtoto wa kumzaa, yani baba yake mzazi kumuingilia yule mtoto wake, alafu tu ni mdogo, unajua miaka 3 ni mtoto mdogo sana.
Ndio.
Mm. Wewe wakati huu una wazo hata la kutoroka, kufanya kitu chochote kuepukana na
Yaani nilikuwa sina wazo. Kiukweli nilikuwa sina wazo la kutoroka.
mm.
Nilikuwa sina wazo la kutafuta hata kuijua familia ya yule mwanaume.
Mm.
Yaani sijui, yaani sio alinifanyia madawa gani, yaani nilikuwa siwazi chochote. Yaani nilikuwa nawaza mimi tu mimi mwenyewe na mume wangu na mtoto wangu basi.
Mm.
Yaani nilikuwa sio hata naweza nikasema labda marafiki, nilikuwa sina marafiki. Nikitoka labda kuenjoy natoka tu na mume wangu tukirudi ndani. Basi.
Lakini mume wako alikuwa na uhuru wa kwenda sehemu yoyote anayotaka yeye.
Alikuwa na uhuru. Ila mimi ndo nilikuwa sina uhuru. Yaani nilikuwa kama nipo kifungoni. Yaani nilikuwa sielewi chochote kile.
Walikufunga kishirikina.
Walinifunga kishirikina.
Aisee, kwa hiyo mtoto akawa amefariki hapo.
Mtoto akawa amefariki.
Mm.
Amefariki pale, mimi ndo hivyo tena nikawa nalia.
Mm.
Tukafanya mazishi pale, baadhi ya pale waliponizunguka watu wa majirani wa pale nyumbani.
Mm.
Tukazika. Tukamzikia kule kule, maana siku pale sikupo. Masehemu ile ambayo kwenda kupeleka mkoani, kupeleka wapi, yule mwanaume ndio hivyo, ni yeye tu mwanaume. Nilipompigia simu akaja akatoa amri akasema tuazikwe huku huku hospitali.
Mm.
Basi tukaenda kuzikia hapo hapo hospitali. Tukaanza tena maisha mapya. Maisha ndio hivyo, yakawa tu ya manyanyaso, mateso. Muona, nakumbuka siku moja hapo mwanangu kashafika, yani ishapita kama miezi 4 hivi yani.
Mm.
Nakumbuka hiyo siku mume wangu alikuwa hayupo. Aliondoka, alisafiri.
Mm.
Aliposafiri nikabaki mimi peke yangu mule ndani.
Mm.
Sasa mule ndani mimi nipo peke yangu, nikawa siwezi kuingiana na kile kiumbe.
Mm. Yaani ulikuwa nafsi haitaki ama ulikuwa unaogopa au kutokana na vile ambavyo ulikuwa unaniambia ulikuwa unaumia, kilichokufanya hasa ushindwe kuingia na kufanya ile tendo?
Nikawa mimi mule. Yaani nafsi tu ikawa tayari yani ishaingia na kitu fulani hivi. Nilikuwa siwezi, yani nilikuwa sipendi tena yani. Kipindi kile nilikuwa nafanya kwa sababu ya yupo alikuwa ananiforce. Basi yeye alivyokuwa yupo na mimi nikaanza kutoka, nikawa natoka nje, nikawa natafuta wanaume wa nje. Kwa sababu nilikuwa tayari nishazoea ile hali kuingiliwa na mume wangu. Yeye alisafiri, aliniaga, aliniambia sio anaenda, sio aliendaga wapi. Aliendaga na huyo mtaalamu wake sio South huko.
Mm.
Walienda Nigeria, maana yule mtaalamu anaenda kununua vitu huko vya kishirikina.
Mm.
Wakaondokaga wote huko. Mimi nikawa tena siwezi kuishi mle ndani, nikawa naanza kwa sababu nilikuwa mtu mwenye hela, mume wangu ananiachia hela nini, nikatafuta mvulana tu mkaka, nikawa naishi naye mule ndani.
Unatumia hela zako sasa, yaani umemweka yeye ndani.
Kaanza kutumia. Kamweka yeye ndani.
Mm.
Na mimi nikaanza kumpa masharti yule kijana asifungue ule mlango. Niliufunga funguo nikaificha.
Mhm.
Japo nikawa na yule mkaka nilikuwa naishi naye mule ndani, nikawa siwezi tena kwenda kuingia na kile kiumbe. Kwa sababu sina mtu mwingine ndani.
Mm.
Na mtu hawezi kujua mambo ya nguvu ya kigiza. Basi nikawa naishi naye mkaka, maskini Mungu watu wakawa hawajui mambo hayo ya kuingiliana kinyume.
Mm.
Kwa kuwa mimi nilikuwa tayari nishazoea, nilikuwa siwezi kukaa labda siku 3 bila kufanya hicho kitendo, nilikuwa siwezi. Yaani nilikuwa siwezi kabisa yani.
Kwa hiyo yeye ndo ukawa unamlazimisha afanye hivyo, yaani umemfundisha yeye.
Nikawa namlazimisha afanye hivi. Basi naye kwa kuwa yule naye alikuwa anataka hela, alikuwa anataka naye anapenda maisha mazuri, basi akabidi awe anakubali.
Mm.
Akawa anakubali, tunafanya starehe zetu kama hivyo wenyewe, tunaenda huko tunajirusha, tunarudi.
Mm.
Sasa ndio alikuwa ananitoa upweke, nikawa nampenda. Yaani nilikuwa yeye ndio kila kitu, yaani kila anachotaka mimi nampa.
Mm.
Nikakaa naye kama miezi miwili hivi, mume wangu akarudi. Siku alorudi mume wangu hakuniambia. Alivyorudi akamkuta yule mkaka ndani. Alipomkuta ndani yule mkaka akabidi, alipomkuta mule ndani akaanza kuniuliza huyu nani? Nikamwambia tu, maana yule mkaka naye nilimuongopea mimi mume wangu hayupo amefariki.
Mm.
Nikamwambia hamna, huyu rafiki yangu tu nimemsaidia tu aje kukaa hapa. Akaniambia huyu mtoto wa kike utakuwaje na urafiki na mtoto wa kiume? Utakuwaje naye urafiki na mtoto wa kiume?
Mm.
Akawa ananisema tu. Yule mkaka akabidi aanze kushangaa. Akasema mimi mdada sasa ananiambia hana mwanamke, hana mwanaume.
Mm.
Kwa nini leo hii kumbe mdada ana mume wake? Yeye ananiambia hana mwanaume. Kwa hiyo maisha ni Mungu. Yule mkaka ikabidi ajitambulishe. Mimi huyu alinidanganya kwamba yeye hajaolewa ndio maana nimekuja kuishi naye.
Mm.
Ila mimi angeniambia kama ameolewa mimi nisingekubali. Nisamee. Akawa anamuomba msamaha yule. Akamfungia chumba kingine na ufunguo, akamuingiza chumba kingine akamfungia, akamwambia utakaa humu kwanza. Aya, asubuhi kulikucha namuomba tu mume wangu usimfanye kitu chochote mtoto wa watu. Mimi ni hukumu, mimi ndo mwenye makosa.
Mm.
Umeona? Sasa kumbe hivyo upo singiani na ile kile kiumbe.
Mm.
Mume wangu kule alipo kule alikuwa anajua kila kitu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tushavunja nini? Sharti lingine ambalo hatujaingiana na kile kiumbe.
Ambayo itakiwa ni lazima huo unaingiliana naye
Ehe. Basi mume wangu asubuhi alipoamka akachukua funguo kwenye kile kiumbe, akaniambia kile chakula umempa chakula kwa kile kiumbe? Nikamwambia hapana. Ushavunja masharti. Yaani haiwezekani. Akaanza wewe kwa nini unakuwa usikii wewe? Sasa yule mvulana uliomleta hapa ndio utakuwa chakula cha kile kiumbe. Nikamwambia hamna, usifanye hivyo kwa sababu yule mtoto wa watu ana makosa, mwenye makosa mimi. Usifanye hivyo. Akawa haelewi. Akafungua asubuhi mlango, akamuingiza kwa kile kiumbe. Akaingia ndani mule, akakiita kile kiumbe, akakiita, akamuomba, akamwambia, akaanza kumpigia kumuomba msamaha kile kiumbe, akamwambia samahani, useme kuanzia leo chakula chako kitakuwa hiki hapa. Yule mkaka alipomuona yule kiumbe hakuamini. Unajua yani hapo hapo alianguka, alishiwa nguvu. Akiwa mule ndani alikuwa anapiga kelele, mimi namsikia huku nje, huku sebuleni mimi namsikia yeye anapopiga makelele.
kwa muonekano tu wa hicho kiumbe, yani jinsi kinavyotisha.
Jinsi kinavyotisha anapiga makelele.
Mm.
Kile kiumbe maskini ya Mungu kikaja kikamuingilia yule mkaka wa watu. Sasa yule mkaka akawa kama akapata maruweruwe, kama uchizi. Yaani akili yake ilitaaruki, yani kuona kile kiumbe.
Mm.
Akapata uchizi, yani mule ndani tukikaa naye mule ndani ambaye muda wote anapiga makelele. Yaani hata kitu ukienda kumshtua kumgusa hivi anapiga makelele. Yaani alikuwa kama mwenda wazimu.
Mm.
Umeona? Sasa mume wangu alikuwa anaomba, alipomuona hivyo kashakuwa mwenda wazimu, akamtoa nje, akamfungulia geti nje, akamtoa kabisa nje. Akaondoka, nikabakia mimi na yeye mule ndani. Kubakia mimi na yeye mule ndani, tukabidi tuende tena kwa yule mtaalamu. Akatuambiaje? Nyinyi mshavunja masharti ya kile kiumbe. Sasa cha kufanya, kwa sababu sasa hivi hali yenu inazidi kuwa chini. Umeona? Sasa cha kufanya, akatuambiaje? Tutafute. Akawa anamwambia mume wangu, utafute mtu mwingine, wewe na mtu wowote
Mm.
umlete hapa.
Wakati huo sasa yule kijana hali yake vipi? Yani hamjamruhusu, yani bado akawa anaendelea kukaa pale nyumbani kwenu huko kwao atafutwi ama ilikuwaje, ama mlimruhusu akatoka, ama maisha yake yaliendeleaje huyo kijana?
Yule kijana maisha yake alikuwa sio mazuri. Alikuwa kama alipata mawewe, yani hadi leo ninavyoongea hivi. Yani hali yake sio nzuri.
Kwa maana hiyo baada ya kufanyiwa vile vitendo mkamruhusu kutoka nje akawa anaendelea na maisha yake.
Ila alikuwa akili yake ndo haipo sawa, kama ana uchizi, yani kama yeye aliingiwa kama ana uchizi.
Okay. Mpaka leo hii.
Japo sijui sasa hivi ipo wapi.
Lakini tangu mara ya mwisho kumuona au kumwacha ulimuona kabisa amepata ugonjwa wa akili, amekuwa chizi kabisa.
Yani kapata yani wa kupiga makelele akikaa hivi hata yani ukitaka kuongea naye ongea kitati, yani ukisema uende labda umshtue hivi akiona kitu yani kikimgusa hivi anashtuka, anapiga kelele. Hivyo. Umeona? Sasa kwenda kwa yule mtaalamu akaambiwaje mume wangu amtafute mtu mwingine. Amtafute mtu mwingine aje atoe kafara.
Yani mtu, yani inahitajika damu ya mtu.
Damu ya mtu. Mume wangu alivyoambiwa vile ikabidi aombe, akasema mimi mtu sasa hivi nishaoa. Kumbe mume wangu ndo siku ndo kuja kujua kama yeye mume wangu alishaoa watu wengi. Ndio akasema mimi nishaoa watu wengi. Kwa nipunguzie adhabu. Akaambia basi lete mbuzi. Kwa sababu baba naye umri kote ushaenda. Akata kashatuchoka ila tu akawa anatudanganya danganya. Akamwambia lete mbuzi. Lete mbuzi tutafanya hapa, tunamfukia hapa, tunamchinja, tunafanya nini? Maisha tunaona yanaendelea vizuri. Haya. Akatugawia tukapeleka ule mbuzi. Tukaenda. Akaenda naye yule mbuzi, wakamtengeneza wanavyojua wao, kwa tukarudi. Maisha kidogo yakarudi, yanaanza kurudi rudi. Umeona? Huko ila tunafanya hivyo, huko tunaendelea kuingia na kile kiumbe.
Wewe lakini ama wote sasa kama mnasaidiana.
Mimi hapa, mimi nikichoka siku naambia mimi siendi, anaenda yeye. Yani ilikuwa tena yani si tuseme
Wewe na mume wako wote mlikuwa tayari yani mmeshaharibika.
wote tushaharibika. Kwa sababu ile hapo yani hapo hela tunazo za kutosha, hela sio za kununua madawa, kujiweka sawa nazo.
Ila mna hela.
Tukawa tunafanya hivyo. Tukakaa kama miezi miwili hivi hatukuenda kwa yule mtaalamu. Siku hiyo hali sasa naona sasa maisha kama yanazidi kuwa magumu. Mbona hali ya uchumi sasa kwa unashuka shuka. Siku ya kwenda kwa ule mtaalamu, kufika kule tumekuta yule mtaalamu amefanyaje? Hayupo pale. Hebu tuulize majirani wa pale. Wakatuambia huyu mzee amefariki. Kwenda kule pale tukaambiwa mganga amefariki. Tulichoka pale. Yaani tulichoka sana. Kwa hiyo tulipoambiwa mganga pale kafariki, ikawa haina budi tukarudi nyumbani. Tukatafakari tunafanyeje. Maisha yakawa magumu. Huko tunatafuta, maana kwa sababu imani yetu tulishawekeza kule, imani ya kishirikina ishatuingia ndani ya moyo. Ikabidi tuanze kutafuta mtaalamu sehemu nyingine. Tunaishi pale, maana mume wangu hajui fani aina yoyote, wala mimi sina fani aina yoyote. Maisha yakawa magumu, tukawa tunatafuta.
Mshazoea pesa za rahisi, yani za kupata tu, yani kwenye begi unakuta zimejaa. Hakuna kufanya kazi.
Amefanya kazi. Basi tukawa na maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Ikabidi tukatafuta mtaalamu, tukasikia kuna mtaalamu Tanga. Tutaendaje sisi pale Tanga? Ikabidi pale ile nyumba tunaokaa ile pale, baadhi ya vitu vya mle ndani tukauza. Tukauza vile vitu tukapata nauli, tukasafiri hadi huko Tanga. Kwenda huko Tanga kuna mtu ndo ambaye alitupeleka. Kufika Tanga kule tukamfikia yule mbaba, alikuwa yule babu tu kizee naye. Tukamsalimia akasema karibuni. Haya, ikabidi tumuelezee ilivyokuwa mpaka hivi. Akasema hilo kwangu mimi jambo dogo sana. Jambo dogo, maana hapo tushaenda na hela zetu tulizouzia vitu. Hiyo jambo dogo sana. Pale kwenu panatakiwa tuje tupasafishe. Yaani waje kupasafisha pale ile mauzauza mle ndani yatoke. Maana mume wangu alikuwa usiku akilala, yale vitu wale watu walioua walikuwa wanamtokea usiku. Yaani alikuwa anasumbuliwa sana na nguvu za giza. Basi akasema hivyo. Tukamwambia sawa, ila kufika pale kwanza akawa anatufanyia dawa. Maana yule baba mizimu yake ni ya nyoka. Yaani hapo kwake kuna nyoka, yaani unaweza kupita tu hivi, unakutana tena kinyoka kidogo dogo kinatembea. Yeye anakuambia usiue.
Au usiue, usiwaue hao nyoka.
Usiue hao nyoka, ndo mizimu yake ilikuwa ya hivyo mwenyewe. Basi tukakaa pale, akaanza kutufanyia dawa, yaani kwa sababu mume wangu alikuwa na matatizo makubwa sana. Akawa anafanya dawa, anatuchanganyia ya kuoga, ya kunywa, hii hivi, anatupeleka wapi ya kufunguliwa, yani sehemu zile hivyo. Usiku anatufanyia hivyo. Akasema sasa hapa mnatakiwa mununue kwanza ng'ombe ili tuende kule nyumbani kwetu kupasafishe, na nyinyi tuje kutafutieni utajiri mpya ili maisha yaendelee yawe kama mwanzo ndio yalivyokuwa. Kwa sababu nyinyi mmeshakula agano la kichawi
Na yule mganga wa mara ya kwanza.
na yule mganga mara ya kwanza. Basi Akamwambia sawa, mpo tayari? Eh, tupo tayari. Akasema nunueni ng'ombe hapa, natakiwa tununue ng'ombe, ng'ombe dume mwekundu. Sawa, tukatoa hela tukachukua, akanunua ng'ombe yule mbaba huyo, akaja naye kule nyumba, tukabidi tule turudi Dar es Salaam huku. Kurudi pale yule ng'ombe pale akabidi aanze kufanya mule ndani mule akaanza,
Yaani ng'ombe mlimnunua hapo nyumbani kwenu, sio nyumbani kwa mganga?
yaani yule ng'ombe walienda na nili machinjioni,
Okay.
wakanunua huko mnunulia huyo ng'ombe, wakaja naye pale, maana kutoka Tanga hadi huku usafirishaji nini inakuwa hela nyingi.
Kwa mkamnunulia huko huko.
Ehe. Basi alipokuja pale nyumbani wakaanza kufushafusha, maana hakuwa peke yake, alikuwa na wenzie kama wawili hivi na yeye watatu. Wakaanza kufushafusha mule ndani madawa mule, wanamulika na kioo, wanasema vitu vitu, wanakimbizana ili kuvitafuta vile vitu ndani, maana ndani kulikuwa vitu vingi sana vya kichawi. Wakawa wanamulika mulika na kioo hivyo, wanavikamata wenyewe, wanavikamata yani wanavyojua wao, yani sisi hatuoni wanavyokamata, sisi tunaona tu wanavyofanya hivi, wanafanya hivi. Ehe. Basi kufika pale nyumba katikati ya uwanja, wakasema hapa natakiwa tuchimbe shimo hapa katikati ya uwanja huu. Yule mganga mkubwa akasema hapa haiwezekani, inatakiwa tukachimbe shimo ambapo huko anakaa hicho kiumbe mule ndani. Mule ndani kuangalia ndani kuna tiles. Basi tafanyaje? Na sisi tunataka mali. Tukafikiana pale, kaambia bomoa, kwa sababu tutapata hela tutatengeneza. Kabidi wapobomoe pale, wakachinja yule ng'ombe mule ndani. Kuchinja mule kwa kuchinja yule ng'ombe ndani, wakamwaga damu, wakachanganya na madawa wanavyojua wao, wakafusha fusha wenyewe, wanasema viumbe ndio vinafanyaje? Vinatolewa, lakini ile damu na yale madawa kwa sababu makali vinaondoka. Wakafanya hivyo basi siku hiyo sasa tukulala pale. Maana walikuja pale, tulifika pale asubuhi, tulipomaliza hivyo ilikuwa usiku kama saa 2, tukapanda gari na usiku na hao waganga. Tukarudi tena Tanga. Tukafika tena kule asubuhi alfajiri. Tulipofika alfajiri, yule mtaalamu akaambia sasa kule tena ile nyumba tushaisafisha. Ila sharti langu kwanza kabla ya yote yani. Ile nyumba mtafute mtu pale mpauze, muhamie sehemu nyingine, sio pale tena. Kwa sababu pale kushaingia dosari. Tukamwambiaje sawa, kama ndio hivyo haina shida, tutahama. Haya. Basi kule tukaanza kuendelea na tiba. Tiba mara ambayo tumeenda kwenye mito ya maji kwenda kufanyia ndio kufunguliwa kule, tukafanyiwa. Na kwa siku hiyo nakumbuka usiku tena tukaenda mimi, mume wangu pamoja na mtaalamu kwenye mto. Mto tumebeba chungu mule wameweka madawa dawa wanaojua wao, kwenda kufunga. Naambiwa kuna vibwengo. Unajua vibwengo?
Vibwengo ni vipi?
Vile vijitu vifupi vinavyovaa nguo nyeupe vina tochi hapo utosini. Ndio kule vipo kibao hapo anakwambia. Akaniambia je, umeona hivi? Mjifiche na hizo nguo zenu hizo mzishikilie. Vinaweza vikabeba nguo. Yaani hivyo unakiona kipo mbali, mara unakiona kipo karibu, vinayayuka yani. Basi tukaenda kule mbele kule dawa iliko kwenye chungu, tukaogeshewa. Mume wangu naye akavunjiwa chungu, akavunjiwa nazi kule. Tulipomaliza,
Kuvunjiwa nazi, yani nazi imevunjwa mwilini mwake ama amevunjiwa nazi vipi?
yani hiyo nazi imechorwa Kiarabu. Ilivyochorwa Kiarabu hapo ndio tushavaa kaniki nguo nyeusi. Unakaa chini unanyosha miguu, anakuwekea tunguli lake kichwani, anafanya anavyojua yeye, anazungusha kwa anaimba, anaongea kilugha chake. Toka hapa akamchanja, akampaka madawa kama meusi meusi. Afu alipomaliza akampa nazi mume wangu apasue kwenye jiwe. Tulienda na jiwe. Ndio anasema kufunguliwa. Akapasua. Haya. Na mimi nile pale nikapewa na mimi nikapasua. Fika hapo tukakuta madawa yanachemka jikoni. Hiyo dawa anasema wanaita nyungu, aina ya majani mchanganyiko.
Nyungu.
Wanaita nyungu wenyewe.
Kufika kule dawa inachemka, kwa sababu sisi tunaingiliwa huku kinyume huku.
Mm.
Tukaambiwa ile dawa unajifunikiza, yani kama shuka unajifunikiza sufuria, unapanua mguu huku mguu huku unachuchumaa yani.
Mm.
Ule mvuke ukiingia.
Yaani inakaa katikati.
Alafu unachuchumaa. Ili ule mvuke unakuingia ndani. Kwa unafanya ni inauma.
Mm.
Sasa si maji yanakuwa madawa yanakuwa makali, ule mvuke unaunguza. Alafu unaambiwa uchuchumaa hadi jasho likutoke. Tukafanya ile dawa siku 7. Baada hapo kufanya dawa siku 7, tukaambiwaje, kwa nyinyi hapo mnatakiwa tuwachimbieni kaburi nusu kaputi,
Mm.
kutokana na mambo yenu mliofanya, marehemu mliowaua. Kwa mkishafanya hivi mambo yenu yatakuwa yanaenda vizuri.
Hizo zote ni harakati sasa za kwa sababu wamekwambia mliingia maagano na mtaalamu mwingine ambaye sasa hivi uliniambia amefariki hapo. Kwa hapo anatoa yale maagano ama ndipo anawapa sasa huo utajiri wake
Anatoa yale maagano.
kabla ya kuanza dawa zake za utajiri wake. Mhm.
Yaani anafanya hivyo kutoa, maana sisi tunaingiliwa hadi huku chini, ndio maana akatupa hadi dawa ile, ndio kusema mwenyewe kuchuchumaa kama anatoa.
Mm. Mhm. Na hiyo dawa ya kuchuchumaa akiwa amekufanyia hivyo naingia, unajisikiaje? Ama kuna vitu labda vilikuwa vinatoka au kuna kitu kilikuwa unajisikia labda kuna kitu kina nani?
Kilikuwa yani kama milenda lenda, yani ukichuchumaa hivi milenda lenda, unajua milenda lenda ile ndio inakuwa kama unaisikia kabisa inatoka milenda lenda.
Mm. Kwa anatoa vile vitu vya wale watu wa mwanzo sasa.
Mwendo kama mimi nakuwa natoa. Na kuja kuangalia afu mimi nilikuwa nimeharibika sana.
Mm.
Yaani sana niliharibika.
Mm.
Kwa hivyo ndio ilikuwa kama ndo anatoa. Yaani nikichuchumaa vile ule mvuke unavyoingia, baada kama siku ya kwanza kutoka, siku ya pili ndio kaanza kutoka. Kwa hiyo ndani ya siku 7 ilikuwa kidogo afadhali. Umeona? Basi akatuambia hivyo nusu tuchimbie kaburi nusu kaputi atutoe hayo maagano. Tukabidi tukubali, tukakubali. Wakasema tunatakiwa tuwanyoeni nywele wewe na mume wako.
Mm.
Sawa, tukakubali kabisa, haina shida, tutanyolewa, sisi tupo tayari. Akatuambia hata tununue nini? Tununue kondoo. Tununue kondoo. Achana hapo, tumeambiwa tununue ng'ombe. Hapa tena tumeambiwa tununue kondoo.
Mkiwa bado hapo hapo nyumbani kwenu ama msharudi kule kwa wataalamu?
Hapo tupo kwa mtaalamu.
Mmerudi Tanga sasa.
Tununue kondoo. Tukamwambia sawa.